Ni saa ya wokovu, ni saa ya kupokea, ni saa ya kukutana na Mungu, ni saa ya kumwona Mungu. Panga kupokea, panga kubarikiwa, panga kubadilika, maana sauti ya Mungu ikija hairudi kama ilivyokuja, lazima ifanye jambo. Mungu anasema unaona nini? Unachokiona hapa ndicho utakachokipokea, utakachosikia hapa ndicho utakipokea. Naamini Mungu hatakuacha, lazima afanye jambo. Karibu sana.
Bwana apewe sifa na kusalimu katika jina la Mungu wa miungu, Mungu aweza yote, atendaye kwa haki, Mungu ambaye hajawahi kushindwa na Mungu ambaye hatawahi kushindwa milele na milele. Naamini mpenzi mtazamaji wa Unstoppable God Movement TV uko salama. Mungu bado ni tegemezi mbele zako, bado ni msaada katika maisha yako. Ungana na mimi siku ya leo kupata kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia leo tupate kuyafahamu. Kipindi kilichopita tuliangalia ni namna gani ambavyo tunatakiwa kumshirikisha Mungu katika kila jambo. Ni namna gani ambavyo tunaweza na tunatakiwa kumshirikisha Mungu katika kila, kwa maana kwamba kila tunalotenda lazima tutende kwa neno sawa sawa na Yohana 1 na ile mstari wa kwanza mpaka wa 6 na kuendelea. Mungu alitufunulia mambo mengi mema mazuri ambayo alisababisha leo tukae tena mbele zake, tujiendelee kujifunza kwake, tuendelee kupata yaliyo yake na tuendelee kupata yaliyo mema kutoka kwake. Naamini kama utaendelea kufuatilia vipindi hivi na mfululizo wa masomo ambayo yanatoka katika Unstoppable God Movement, lazima Mungu akakufungue, lazima Mungu akakutofautishe, akakuweke juu ya watu na vitu vyote, na akakuweke juu ya mataifa na miungu yote ambayo ishawahi kuwepo na ishawahi kuabudiwa. Natumai Mungu atakupa nguvu hiyo ya kuendelea kusikiliza, lakini pia kujifunza kutoka na neno la siku ya leo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa UGM na Go Unstoppable God Movement, leo tunaangalia kitabu cha Isaya. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya. Tunaangalia ile sura ya 49 na ule mstari wa 26. Tutarudi kidogo nyuma hapo, tutaangalia vizuri. Na 6, Biblia imefunua wazi, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na hao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni Mwenyezi wa enzi wa Yakobo. Naomba nirudie. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na hao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana na Mwokozi. Neno Mungu nasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu, mbele zangu daima. Tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu, mbele zangu daima. Bwana apewe sifa. Biblia inaniambia kwamba Mungu anakufahamu wewe, na sio kukufahamu tu, bali amekuchora katika vitanga vyake, kwa tafsiri ya kwamba wewe katika kila unalolifanya na katika kila unalolijua, Mungu yeye analijua kwanza. Na Mungu ameweka msingi wa kuendelea kukufahamu wewe na kuendelea kukuhudumia wewe na kuendelea kukaa na wewe, kwa sababu wewe anakupenda na hawezi kuacha upotee, na anajua wewe umebeba kusudio lake, na hilo kusudio lake haliwezi kutoka kwako kwa namna yote. Ni lazima makusudi ya Mungu kwako yatimie. Lakini katika kutimiza makusudi ya Mungu Ni lazima kuna mahali ambako lazima tupite. Mahali hapa ambako lazima tupite ndiko ambapo wengi wanashindwa, sema wanashindwa. Wengi wanakata tamaa, sema wanakata tamaa. Wengi wanaanguka, sema wanaanguka. Wengi wanakosa uvumilivu, sema kukosa uvumilivu. Wengi wanaishia njiani, wanasahau kabisa. Wengine wanajuta hata kumjua Mungu. Lakini leo nakuhakikishia mtumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe anakiri ya kwamba yeye anakufahamu wewe na kwamba wewe amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Haijalishi unapita kwenye magumu gani, haijalishi ni mzigo gani umebeba au umebebeshwa, kwa maana kuna wengine wana tabia za kutubebesha mizigo. Haijalishi ni kwa muda gani umekaa nao, umeubeba, muda gani umeteseka, hayo kwa Mungu haijalishi ni muda gani umesubiria ahadi yako, umesubiria haki yako. Maana kila jambo kwetu kutokea ni haki yetu, maana sisi ni warithi pamoja na Bwana kulingana na kitabu cha Waebrania. Sisi ni warisi. Kama ni warisi, vitu vyote vizuri sisi ni vya kwetu, tuna haki nazo, ni vya baba yetu. Kwa ili tuvifikie, hao maadui, hao jamaa hapa katikati wanatengeneza kauzibe kututesa, kutunyanyasa, kutuonea, kutusulubisha, kutuamba kwenye msalaba, kufanya kila maovu ambao wanajua juu yetu. Lakini kwambie neno moja tu ya kwamba Mungu wewe anakujua na amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Ni wazi kwamba yeye anajua kila unalolipitia. Ni wazi kwamba yeye anajua ni lini atakutoa, ni lini utavuka, ni lini utafanikiwa, ni lini utapata haja na taraja ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Kumbuka nimekwambia kwamba kuna wakati hao maadui wanajihangaisha katika kuhakikisha kwamba wanaturudisha nyuma. Nikutie moyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu ya kwamba hata kama iweje, Mungu lazima wewe akufikishe alikokusudia. Haijalishi nini, hata iweje, lazima neno lazima lishike na utembee nalo. Lazima litimie, lazima litokee, lazima utembee nalo hilo. Mahali pa lazima nibarikiwe, lazima nifanikiwe, lazima niolewe, lazima nipate mwenza, lazima nioe, lazima nifanikiwe, lazima hilo kaa nalo, maana ndilo Mungu alokusudia. Sisi hatujaombewa mambo mabaya. Sisi hatujaombewa mambo mabaya. Mambo mabaya yanatufuata kwa sababu adui shetani hataki kuona sisi tunafanikiwa. Kumbuka neno letu la leo linatoka katika Isaya 26 na linaweka wazi hao na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya. Kuna wakati mwingine Mungu anakaa anaangalia namna gani maadui walivyosimama, namna gani maadui walivyojipanga, alafu Mungu anakuja analeta solution kirahisi zaidi kuliko ambavyo watu wanafikiria, kuliko ambavyo hata wewe umesha imagine. Hebu jaribu kuangalia jeshi la Washami ambalo lilitaka lipigane na Daudi, na jinsi ambavyo Mungu alileta solution rahisi. Hebu wazungukeni siku 7 na siku 7 mzunguke mara 7, alafu mpige kelele, ngome itavunjika. Na ikawa hivyo hivyo. Very simple. Sema very simple. Kwa hiyo kuna maadui ambao tayari wamejipanga na wameweka vijingi vyovyote, vijingi vya aina zote ambazo unavijua wewe, na wamefanya mazindiko, wameenda kwa waganga, wamefanya kila kitu ambacho ni kibaya ili kuhakikisha wewe ufanikiwe. Kwa sababu jamaa hawa wana tabia ya kujua nyota zetu zinaelekea wapi, wana tabia ya kusoma tunaelekea wapi na Mungu amekusudia kwenda wapi. Na ndio maana hata kuzaliwa kwa Yesu kuna watu walitabiri na kuna watu walifuatilia nyota na kuna watu waliona nyota inang'aa. Hawajalishi ni wazuri au ni wabaya, tunafahamu wao wana uwezo wa kuona rohoni zaidi yetu. Kwa sababu ile nguvu ya kuona baba yetu Adamu alipoteza pale Edeni. Bwana apewe sifa. Nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, mahali tulikofika ni mahali ambako Wale maadui sasa, Mungu anawakusanya, sema anawakusanya. Hebu ona anavyowakusanya makita matita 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 matita, mafungu kwa mafungu, anawakusanya. Alafu baada ya kuwakusanya hawaachi, anahakikisha wanalewa kwa mvinyo wao wenyewe, wanahakikisha wanalewa kwa kula nyama zao wenyewe. Unajua tafsiri yake ni kwamba hao maadui wanaanza kujikana, sema kujikana. Hao maadui wanaanza kujipinga, wanaanza kujipinga wao wenyewe, kujikana, wanajikataa, wanaenda kinyume na makubaliano yao, kwa sababu ni saa na ni wakati ambao Mungu amekusudia wewe akuinue, wewe akubariki, wewe akuweke mahali alikokusudia, wewe akupe haja na taraja yako, akupe utajiri, akupe baraka, akupe mke, akupe mume. Yes, hawawezi kufanya jambo. Haleluya. Haleluya. Praise God. Praise God. Naona kabisa watu wanapokea haja zao. Hebu pokee mume wako, hebu pokee mke wako, hebu pokee kazi yako nzuri, hebu pokee, hebu pokea sasa, pokea kwa damu ya Mungu, pokea kwa damu ya Mungu, pokea kwa damu ya Yesu. Leo wao maadui wanajikana, wanajikataa. Wengine hawataki usome ufanikiwe, wengine hawataki upate kazi japokuwa umesoma, wengine hawataki uoe japokuwa una kila kitu, wengine hawataki uolewe japokuwa wewe ni mzuri sana wa kila namna, wengine hawataki uwe na familia bora kila pamoja kwamba una kila kitu, wengine hawataki tu muwe na furaha kwenye familia. Ndio maana kila siku mnagombana, kila siku ugomvi. Lakini nafahamu ndoa sio sehemu ya kugombana, ndoa ni sehemu ya amani, furaha, kufurahia uumbaji wa Mungu. Lakini adui amekaa ndani yenu kuhakikisha anawavuruga, kuhakikisha anawaharibia. Na Mungu leo amesema huyu adui anakunywa damu yake mwenyewe na kula nyama zake. Bwana apewe sifa. Mpenzi mtazamaji wangu, naamini muda huu umejifunza jambo. Muda huu Mungu amekufungua. Muda huu Mungu amerejesha jambo jipya la amani katika maisha yako. Napenda niende kuomba na wewe mtumishi wangu na msikilizaji wangu, ili Mungu akafanye jambo juu yako. Na kushukuru Mungu wa majeshi, Mungu aishiye milele, Mungu tamalaki, Mungu unayemiliki vyote. Asante kwa ajili ya damu yako ya Mungu, damu yako ya mwana kondoo, damu yako ya Yesu inayomjika, inayopita kila maeneo kuanzia sasa hivi. Natuma majeshi ya Mungu kuanzia leo, kuanzia sasa, dakika hii, sekunde hii, kupita katikati ya kila mmoja, mwanamke, mwanaume, kijana, binti, yote, mtoto, bibi, babu, kuanzia sasa hiyo nguvu ya Mungu ipite ndani yake. Kagua, kagua kila mtego wa ibilisi na uvunja, kila mtego wa adui na uangamiza, kila lango la shetani kukuingia na liangamiza. Natuma majeshi ya Mungu, moto ingie sasa hivi ndani yako, ufungue riziki zako, fungua baraka, fungua utendaji wa Mungu, fungua milango yote ya kuinuliwa, kubarikiwa, kutofautishwa, kuwekwa juu. Yes. Asante Mungu wa mbinguni, maana unahudumia watu wako. Asante Baba kwa kuwa unahudumia watu wako. Asante kwa kuwa unagusa binti huyu, unagusa mama uriba basikiripo kasha garaba rio bakosiria baba sasakaka baba sipo. Asante Mungu wa majeshi ya raba sakaka kabaraba shakara baba. Hebu mguse Mungu, mguse binti huyu Bwana, mpe haja yake na kushukuru, maana unawapa wanavyohitaji, unawapa mitaji, unawapa biashara Bwana, unawapa haja zao kazi Bwana, waume na wake Bwana, nakushukuru. Jina lako lihimidiwe Mungu. Nashukuru Mungu Baba, maana Bwana Yesu umefanya, Bwana Yesu umetenda, na wewe uhimidiwe, uabudiwe milele. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu na kwamba hujawahi kushindwa. Asante kwa kuwa Luka 1:37 imetimia, yote yanawezekana kwa imani. Asante hata kwa ajili ya huyu mwenye imani ndogo, lakini Mungu amepokea kikubwa kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili unapita ndani ya watu wako ukigusa. Hebu Roho Mtakatifu kangua kila uovu, kwangua kila uovu, kwangua kwa moto wako, kwangua kila tendo la ubaya ndani yake kuanzia sasa. Rabasaka rababasika. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kuwa umetupokea, asante kwa kuwa umetusikia, umetupenda, umetuwazia mema na sio mabaya. Roho Mtakatifu, Asante kwa kuwa umetupa haja zetu, Roho Mtakatifu. Asante hata kwa ajili ya huyu aliochukua muda wake kusikiliza, najua amepokea jambo na umemfungua Baba. Asante kwa kuwa umekuja na ukateseka ili sisi tuwe huru na tuwe na furaha, tupone. Nakushukuru kwa kuendelea kutazama videos za Unstoppable God Movement. Nakushukuru kwa ajili ya wewe kuchukua hatua ya kusubscribe, lakini kulike, lakini kushare videos ambazo unapata. Naamini mahubiri haya yataenda kwa wengine pia Tanzania nzima, kwa wale wenye haja. Ukipata message hii, ukipata neno hili, basi mtumie na mwenzako ili na wewe apate. Tumefika mahali ambako tunatakiwa kumtumainia Mungu, maana hakuna kama Mungu na hakuna analoshindikana kwa Mungu. Na ndio maana Unstoppable God Movement hatuzuiliwi na lolote. Hakuna atakayesimama mbele yetu. Lazima tufike, lazima tupate, lazima tubarikiwe, lazima tumuone Mungu. Amen. Eugene.